Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyul amal ahabbu ila Allah, ni amal gani nikiifanya inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kuswali kwa wakati wake. Kisha lipi jingine ambalo ni jema linapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Birrul walidai, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Wazazi wawili wana nafasi ya pili baada ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zote, katika hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo kutokana na tamaduni tunazokwenda nazo na ufahamu ulioko katika vichwa vyetu na kujiona tunajua zaidi, tumeweka wazazi wawili ni kama watu ambao wameshaishi maisha yao, wanangojea kufa tu, hawana fikra mpya, hawana sehemu ya kusikilizwa. Haya ni makosa makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Raghima anfi, raghima anfu, raghima anfu, yani amekula hasara, amekula hasara, amekula hasara. Maswahaba akasema, ni nani huyo aliyokula hasara mara tatu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal, akasema ni yule ambaye alipata fursa ya kukutana na wazazi wake akaishi nao walipokuwa watu wazima wote wawili au mmoja wao, lakini hakupata fursa ya kuwahudumia na kuwatii na asiingie peponi. Huyu amekula hasara mara tatu, kwa sababu Allah alikupa fursa ya kupata pepo kirahisi, umeichezea na umepata moto kirahisi kwa sababu ya kuwafanyia uovu wazazi wako ambao walikuwa wako hai.
Hii ni Radio Qiblatain FM, sauti ya hekima.